Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Wakwetu TV.
Kwa majina naitwa Furaha Sadikieli Maleko, ni afisa maendeleo ya jamii kata ya Viwanja 60. Leo tulikuwa na kikao cha maandalizi ya siku ya mwanamke ambayo atafanyika tarehe 8 mwezi wa 3 2024. Kiwilaya atafanyikia hapa Viwanja 60 na eneo shule ya Jongo. Kwa kikao cha leo tumeweza kukubaliana kwamba kufikia kilele cha siku ya maadhimisho ya siku ya mwanamke, kwanza tutaanza na shughuli mbalimbali ambapo tarehe 2 tutafanya usafi katika eneo letu la zahanati, lakini pia itakapofika tarehe 4 tutaenda kutembelea kituo cha wazazi St. Francis, tutaenda kuona wagonjwa wazazi. Kwa hiyo tumejipanga kwa hilo. Kwa hiyo tutaendelea na vikao mbalimbali kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya mwanamke tarehe 8. Wananchi wote mnakaribishwa kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya siku ya usafi, lakini pia kwa ajili ya kuwaona wazazi, wodi wa wazazi St. Francis. Kwa hiyo ni shilingi 5,000 na wengine pia wanakaribishwa kwa ajili ya kuchangia kiasi hiki. Elimu nyingi ikiwepo elimu ya afya, lishe, elimu ya mazingira, usafi wa mazingira.
Na tumejadili tutaiadhimisha vipi hiyo siku ya mwanamke kikata na vile vile kiwilaya ambayo pia itafanyika kwetu Viwanja 60. Sisi Viwanja 60 tumepanga kuanzia tarehe 2 mwezi wa 3 tutaanza kuadhimisha siku hiyo kwa ajili ya usafi kwenye kata yetu yote, lakini kituo kikubwa kitakuwa kwenye zahanati yetu ya Viwanja 60 ambayo tutafanya usafi siku hiyo kwa umakini sana na kuhakikisha mitaa yetu yote inakuwa safi. Lakini pia kwenye kuadhimisha siku hiyo, sisi kama wadau na kuadhimisha siku ya mwanamke duniani kwenye kata yetu tumepanga tarehe 4 tutakwenda kuangalia wagonjwa wodi ya mama na mtoto St. Francis. Wadau wote wa Viwanja 60, kile ambacho tumekipanga tumekipata, tutawapelekea wenzetu ambao watakuwa wanasherehekea siku hiyo wakiwa hospitalini, kuwafariji na kuwaona na kuongea nao na kubadilishana mawazo na kuwafariji pia.
Kwa kweli tuna mambo mazuri. Tutatoa elimu ya uelimishaji, nini maana siku ya mwanamke duniani. Kutakuwa na mijadala mbalimbali kuhusu mwanamke, haki za mwanamke, malezi kwa watoto, vitu ambavyo sasa hivi wimbi ambalo limejitokeza kuhusu watoto wetu kupitia ulawiti, unyanyasaji wa kijinsia, unaona, na jinsi gani mwanamke anaweza kujikwamua kutoka ile hali duni.
Kwa hiyo sasa sisi kama sisi kwenye kikao chetu leo tumejadiliana kwamba sisi tutafanya kata yetu kwanza kuhamasisha kufanya usafi kwenye kituo chetu pendwa cha zahanati ya Viwanja 60. Vile vile tutakwenda kuona wazazi katika hospitali ya Santa Francis kwenye wodi ya wazazi.
Sisi kama wanawake na wanaume pia, kwa sababu tumesema 50-50. Kwa hiyo wababa si mbaya wakatusindikiza sisi wakina mama katika siku yetu hii muhimu, hususani inayofanyika katika kata yetu ya Viwanja 60 kiwilaya. Niwaombe viongozi wote wa majukwaa, vyama vya kisiasa, dini, tuungane kwa pamoja katika siku hiyo katika kata yetu ya Viwanja 60.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Wakwetu TV.